Ambaye ni siku nzima skuli. Kwa hiyo kuchana wakatengeneza jinsi ya kutoka, akatoka amechoka kwa muda mrefu.
Ah, kwa alichoka tu.
Eh,
Mungu akamleta hapa. Anaendeleaje? Ananyonya sasa?
eh, eh, watano.
Ananyonya vizuri. Mtoto wangapi? Watano. Wewe ulivyomwona una uzoefu watoto, amechangamka sasa.
Ndio,
Mnakwenda vizuri. Hana homa. Wamekuhudumia vizuri ndugu zetu.
ndio.
Au unaogopa? Usiwasifie tu kwa sababu hapo waambie bwana mimi lakini wamenihudumia vizuri ila hapa umeniboa.
Hamna, hapana. Ah, ni vizuri kabisa.
Wako vizuri.
Eh, tunashukuru.
Sawa, hongera sasa.
Asante.
Hakikisha anapata chanjo zote.
Amina.
Sawa?
Asante.
Oho, nimekusikia. Na hapa mtoto wako endelee.
Anaendelea vizuri.
Amepata dawa.
Ndio.
Tabasamu kabisa. Alikuwa na shida gani?
Alikuwa na shida ya kifua.
Kifua.
Ndio.
Alikuwa anakohoa.
Eh, anaendelea vizuri.
Sasa anaendelea vizuri. Ishara Mungu akubariki.
Asante.
Mwingine huyu huku naye. Nini sasa rafiki? Mimi hata sinyonyi. Endeleaje?
Amelazwa
Mmelazwa lini?
Jumapili.
Jumapili. Alikuwa shida gani?
Mapua.
Mafua. Sasa anaendelea vizuri.
Eh, eh.
Dawa amepata? Sawa sawa.
Nataka nini?
Haya. Anasikia ngapi?
Ya tatu.
Mtoto wa ngapi huyu?
Wanne.
Wa nne. Amelazwa lini?
Jumapili.
Ana shida? Mtu wa gani? Ana umri gani?
Ana mwaka na miezi 2.
Mwaka na miezi 2. Acute anemia au ana extensive malnutrition?
Ana severe acute malnutrition.
Mbona mama yuko vizuri? Shida nini?
Ndio tulikuwa tunajaribu kuangalia, inawezekana pia akawa ana secondary problem, ndio tulikuwa tuna investigate na
Mama unafanya kazi? Ni mkulima. Unakaa wapi? Mloo. Social welfare anasemaje? Kwanza ndio social history pamoja na extensive problem, lakini social environment. Akani mtoto wako mwenyewe? Wangapi?
Wanne.
Wanne. Ndio mdogo. Nyumbani huwa unamwacha na dada wakati unaenda kumchukua.
Ah, nakuwa naye mwenyewe.
Muelimisheni mjue tatizo nini. Kama malnutrition ana secondary problem, sasa mtaipata mtaipata. Lakini afisa ustawi wa jamii. Sisi tuna afisa lishe.
Huyu hapo.
Hii ni kesi yako.
Ndio.
Wewe unaishughulikiaje? Una faili lako unapopita wewe round kufuatilia watoto ambao wanakuwa said malnutrition.
Mkuu, mimi ni afisa lishe wa mkoa, yupo afisa lishe wa hospitali.
Ndio unaweka mfumo sasa, wewe ndio unamuuliza ndio bosi.
Ndio upo mfumo.
Ana mfumo gani sasa wa kusema kwamba raundi tunazozifanya na sisi madaktari wanapofanya zao za kitabibu, sisi tunafanya zetu za wewe afisa lishe, sio?
Ndio.
Za kuangalia status ya malnutrition. Kwanza ikoje malnutrition nyinyi hapa? Maana mikoa hii nasikia inalima sana, ina kila kitu, lakini ndio malnutrition inapokuwa.
Hapa kwetu
Hapa pakoje?
ni kweli mkuu, sisi ni watatu kwa uzalishaji wa chakula, lakini ni Tanzania, lakini ni wanne kwa utapiamlo, kwa maana ya kwamba ile stunting rate ya kwetu katika mkoa ni 43%.
Tanzania. You see? Hiyo mnaona hiyo? Asilimia yote karibu 50. Kwa nini?
Ndio. Tatizo kubwa hapa ni elimu kuhusiana na lishe. Yeah. Lakini tumeshajipanga,
Sasa elimu hii mnaitoa nyinyi kama maafisa lishe, kuna halmashauri ngapi?
tuna halmashauri 5.
5. Kuna maafisa lishe tosha.
Ndio.
Nipeni mfumo mnaotumia kuwaelimisha watu wale chakula.
Tumeanzisha siku ya afya na lishe ya kijiji ambayo kila kijiji kwa kila robo tunafanya makongamano ambapo tunatoa elimu pamoja na upimaji wa watoto kuhusiana na hali za lishe.
Good. Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Hiyo inafanyika siku moja kwa mkoa wote, vijiji vyote na vijiji vingapi?
Tuna vijiji 302.
302.
Ndio.
Kwa hiyo huwa ni siku moja au kila kijiji kina ratiba yake?
No, kila kijiji kina ratiba yake na kila kata ina ratiba yake. Kwa maana halmashauri inakaa na uongozi wa kata, ndio tunapika kwa vyakula ambavyo wao wenyewe wanaandaa kwenye Tumeanza mwaka jana.
Mnaenda kuwafundisha kupika huko huko kwa vyakula vyao. Mmeanza lini? Mwaka jana.
Ndio.
Mnaonaje trend? Kuna watu wanakuwa na kwenye malnutrition profile nyekundu wanakuja njano wanakuja kijani.
Ndio. Ndio.
Nyinyi hiyo inaendaje?
Inaenda vizuri. Kwa mfano global malnutrition rate kwa sasa hivi ni 2%.
Global.
Yes. Ambayo kila tukifanya screening wakati ule wa siku ya afya na lishe ya kijiji tunapata watoto ambao 2% wanakuwa na utapiamlo. Wale wanakuwa referred kwenye vituo vya kutolea huduma kwa ajili ya matibabu pamoja na counseling.
Yaani ninachouliza ni kwamba Tangu mmeanza, yaani tumekuwa na baseline kwamba tulivyoenda kwenye vile vijiji, snapshot tuliochukua ilikuwa hawa wako kwenye red, hawa wako kwenye njano.
Ndio.
Sasa lengo letu ni kuwatoa kwenye red wahamie kwenye njano, kwenye green zaidi.
Ndio.
Sasa mnayo hiyo taarifa?
Ndio tunayo.
Asilimia ngapi sasa kwamba kwa mfano ambao mliwarejista wakiwa na malnutrition kali, baadaye wakahama wakaenda kwenye medium, baadaye wakaenda kwenye green?
Kwa mfano kwa mwaka jana 2020 tulikuwa tumepata watoto wasiopungua 120 ambao kwa sasa hivi kwa vijiji vyote kwa mkoa wetu walikuwa na severe acute malnutrition ambao baada ya kufanya matibabu wamepona, lakini kwa sasa hivi tumepata mpaka sasa hivi, yani kutoka Januari mpaka sasa hivi tumepata kwa mwaka huu sasa, kwa maana tunaangalia ile ya mwaka jana na mwaka huu.
Kwa vijiji vyote au baadhi? Walikuwa na nini wale? Mwaka jana. Mwaka huu ndio.
Mwaka huu mpaka sasa tumepata wagonjwa wasio 50.
Kwa hiyo imepungua kwa 50%.
Imepungua.
Sawa sawa. Hizi ndio ripoti ambazo nilikuwa mzitoe. Kila afisa aliyeko kwenye timu ya afya mkoa anaratibuje maafisa walioko chini kule kufanya nini kwa data. Kama wewe mwaka jana ulichukua lini hiyo taarifa?
Ilikuwa mwezi wa 11.
Mwezi wa 11 mwaka jana 2020 ndio mlipata watoto 120 waliokuwa kwenye wekundu, maanake malnutrition iliyo kali zaidi.
Ndio. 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 Severe acute.
Baadaye mmeenda nao mwezi wa 12, huu mwezi wa kwanza wamebadilika, wako kwenye njano, wako kwenye green, wako kwenye green.
Ndio. Wapo kwenye green sasa. Ndio.
Hiyo ni nani nzuri, result nzuri. Sasa swala hili inabidi mfanye nchi nzima, kwamba wewe umeanzisha siku kabisa ya kijiji ya lishe, si ndio?
Ndio. Ndio.
Mje kwa data. Haya matatizo mengine tunaweza tukayamaliza tu. Mama anatoka kijiji gani?
Ndio.
No.
Mlo. Mnafanya haya mambo huko?
Ya
Ushaona ushaikuona wataalamu wetu wanakuja kukufundisha kupika?
ndio.
Wanakuja eh? Nilikuwa nakusupervise hapa ili umenidanganya afu nikugeukie. Kwa hiyo wamekutetea mwananchi kwamba unapika.
Asante, nashukuru.
Kwa hiyo tunapongeza mtaalamu wetu. Basi na nyinyi, maana ukiona kama umeenda nao kwenye program wakabaki hao 50 ambao bado wanaonekana wana shida hiyo, ndio wao daktari anaosema kwamba inaweza kuwa kuna underlying causes, inabidi muiangalie sasa kwa nini. Lakini vitoto vikipewa chakula mara nyingi vinarespond vizuri. Niliagiza kwamba kila afisa lishe sasa awe na album. Tena niliagiza juzi kwenye tamko langu nilipokuwa nasema kwamba tupambane na magonjwa ya sio ya kuambukiza ili tuweze kuwa imara kwenye magonjwa ya kuambukiza. Muwe na daftari lenu kwamba Songwe, halmashauri ya Mbozi, vyakula walivyo navyo ni aina hii. Kwa hiyo unatengeneza menu kama vile unauza hoteli, kwamba asubuhi mwana Songwe Mbozi anaweza akaamka kifungua kinywa chake kikawa na hiki au hiki au hiki. Mchana akitaka kula milo yake kutokana na aina ya vyakula vilivyoko kule, basi anaweza akala hivi hivi au hivi, vyote itakuwa ni balanced diet. Jioni pia ale hivi. Hapa katikati anaweza akanywa juisi hii ya matunda haya au akala matunda haya au akala mboga mboga hizi au mmetengeneza. Wewe niambie tu kweli kwamba bado tunatengeneza hivi vyakula.
Kwa sasa bado tunatengeneza.
Basi maneno ni haya. Sasa wewe kawasimamisha wenzako kule kwenye group lenu la lishe kwamba Gwajima anapita lile elekezo lake kutengeneza album, mimi mwenzenu sijatengeneza.
Ndio.
Nyinyi mlitengeneza, anakuja huko. Kwa sababu tunataka hivi vitu vikae hata kwenye ofisi ya kijiji, ofisi ya kata, yani wananchi wote wajue kwamba kumbe mimi kwa mazingira yangu ya halmashauri hii asili ya vyakula vyangu ni hivi. Menyu za watoto zinaweza zikawa ziko hivi, menyu za watu wazima zinaweza zikawa ziko hivi. Sawa, menyu ya mzee kidogo anaweza kawa ile.
Sawa.
Ukishindwa basi hiyo, tengeneza tu menu general. Watu wananchi watakuwa wanajua kumbe ili niwe na afya njema naweza nikachagua hiki au hiki au hiki. Tutengeneze hoteli ya serikali, yaani tunaita hoteli ya serikali, menu ya serikali. Tuiteje eti? Tuiseme menu, mwongozo wa menu ya vyakula kwa wananchi kulingana na mazingira yao, ili waweze kupambana na utapiamlo, lakini pia kupambana na unene uliopitiliza, huku wakibaki na afya njema. Maana mbuni kitu kama hicho, nyinyi maafisa wa jamii. Sasa kwa nini usiwe balozi wa hili?
Sawa mkuu.
Umenielewa vizuri? Unaitwa nani?
Nimekuelewa mkuu. Naitwa Musa Mwaluguru.
Na kukabidhi hili jukumu lisimamie, wahamasishe wote, na wewe unaniambia umefikia wapi?
Sawa mkuu.
Unaweza uwezi?
Naweza mkuu.
Ndo akadondoka. Wapi mnakaa? Sawa.
Sasa mlipita kwenye zahanati? Mmepita ndio wakawaleta hapa. Mmeshamfanyiwa nini? Ameingia kule, lakini kifupi mnaendelea kupata huduma, si ndio? Haya, watampatia huduma.
Mnamfahamu huyu? Mnamfahamu? Waziri wa Afya. Sawa? Waziri ameshuka mpaka kuwaona.
Asante, asante, asante. Mheshimiwa Rais anawapenda, tunawaboreshea hospitali, tunajenga hospitali nyingine kule ya mkoa.
Ah,
Anataka wananchi wa Tanzania hii habari ya afya kuwa tatizo iwe mwisho.
sawa.
Yaani mwananchi wa Tanzania anachokitaka rais ni kwamba ukiamka asubuhi usifikirie habari ya afya, ufikirie habari ya maendeleo.
Mm, ndio.
Afya ikileta mgogoro ndani ya kilomita 5 huo ushaifikia huduma, na huduma yenyewe uipate.
Mm, ah,
Ndio maana tunapambana na watu wanaosababisha huduma zisipatikane, hawana nafasi kabisa. Sawa?
sawa,
Kwa hiyo tumuombee, tuiombee nchi na mjiombee wenyewe.
sawa,
Huduma baba utapata ipo. Haya ndio nimekuja Songwe kuja kuona. Na baada ya muda mfupi tunahama hapa.
sawa. Mhm.
Hii inakuwa ya halmashauri. Mheshimiwa Rais anataka hii iachiwe ya halmashauri, tuende kwenye hospitali ya mkoa ili iwe ya halmashauri.
Ehe. Ah,
Sasa kama ikitokea rufaa, habari zenu zinaishia kwenye hospitali ya mkoa.
mm,
Sawa jamani?
sawa.
Mungu awabariki.
Nashukuru sana.